Kutana na Mwalimu Said Hamisi aliyebuni mfumo wa kuita majina shuleni kwa simu na kuwataarifu wazazi ikiwa mwanafunzi hakufika shuleni. Hamisi anaeleza sababu ni kuzuia utoro wa wanafunzi mashuleni, kwani anadai kuanzia majira ya saa 5 ya asubuhi wanafunzi wengi wamekuwa na tabia ya kutoroka mashuleni ama kwenda kwenye michezo au kwenda kwenye mambo mengine. Kutana na mwalimu huyu akitueleza hasa kuhusiana na ubunifu wake huu aliovumbua.
Naitwa Hamisi Saidi, ni mwalimu kitaaluma. Nimebuni mfumo unaoitwa eSchool. Mfumo huu umekuja kuboresha mfumo wa mahudhurio kutoka kwenye kitabu na ambao ni hard copy kuja katika simu ambao ni soft copy. Mfumo huu unamwezesha mwalimu kuita majina kwenye simu, na pindi anapoita majina kwa mwanafunzi ambaye ametoroka shule, mzazi atapokea ujumbe kupitia simu yake ya mkononi kujulishwa kuwa mtoto wake hajafika shule. Pia mfumo huu unamwezesha mwalimu anaoenda kufundisha darasani anaita majina kupitia simu, na iwapo mtoto hayupo, mzazi atajulishwa kuwa somo gani hajaingia, muda gani, na taarifa za mwalimu atazipata pamoja na namba zake za simu. Mfumo huu umeundwa kwa ajili ya kuboresha mawasiliano kati ya mwalimu na mwalimu na wazazi, ambapo mwanafunzi atakuwa controlled, anafuatiliwa mwalimu na mzazi kwa pamoja. Lengo kubwa ni kuzuia utoro wa wanafunzi shuleni.
Na kwa nini uliamua kubuni huu mfumo?
Mfumo huu nimeubuni kwa sababu ikifika mida ya saa 4, saa 5, ukipita barabarani unakuta wanafunzi wako nje ya madarasa, unakuta wanafunzi wengine wako barabarani, na ukienda vijijini unakuta wengine wako mashambani. Wazazi hawana taarifa kwamba watoto wao wako wapi kwa muda huo. Kwa hiyo nimebuni mfumo huu ili wazazi waweze kupata taarifa iwapo watoto wao hawapo maeneo ya shule au hawapo darasani kwa wakati huo.
Na ili uweze kutumia huu mfumo unatakiwa uwe na nini na nini?
Mfumo huu ni rahisi kwa sababu ni web based system. Kinachohitajika ni kujisajili tu kwenye shule, inajisajili, inasajili wanafunzi, inasajili na walimu, ndio mahitaji yake makubwa hayo. Na kwa upande wa gharama, mfumo huu hauna gharama isipokuwa tu kwa sababu tunatuma message, maana yake shule itakuwa inanunua back SMS, ambapo kama matumizi yanakuwa madogo, shule inaweza ikatumia shilingi 10,000 kwa mwezi kwa gharama za mfumo. Yeah.
Na umeshawahi kufanyia utafiti sehemu?
Yeah, mfumo huu kama nilivyojitambulisha hapo awali kwamba mimi pia ni mwalimu. Kwa hiyo katika shule yangu unatumika. Lakini na katika shule kadhaa za halmashauri ya mji Kibaha mfumo huu unatumika.
Na umepunguza utoro kiasi gani kwenye shule yako?
Yeah, kwa shuleni kwangu hakuna tatizo la utoro na ile shule ni mpya, kwa hiyo haijawa na matokeo ya kidato cha 4. Lakini kwa shule ambazo zimeanza kutumia, kwa mfano kuna shule moja inaitwa Nyumbu Sekondari. Mwaka jana iliweza kupata wanafunzi, ilikuwa na wanafunzi karibu 300 waliomaliza kidato cha 4. Waliofeli ni watatu kwa sababu ya kutumia huu mfumo. Kwa hiyo mahudhurio yalikuwa ni mazuri na matokeo yakawa ni mazuri. Yeah, ndio.
Na ulitumia muda gani
Kuubuni?
kubuni?
Yeah, mfumo huu wazo la kuubuni lilianzia mwaka 2019 ambapo nilifanya tafiti ya drop out, na tafiti yangu nilifanyia katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo katika sababu nilizoziona kwamba zinazopelekea wanafunzi kuacha shule, kubwa ilikuwa ni utoro. Kwa hiyo ndio nikaja sasa kutafuta namna gani teknoloji inaweza ikazuia swala la utoro. Ndio chanzo cha kuundwa kwa mfumo huu.
Utafiti huo ulifanya 2000
Na 19 Tabora, nikiwa katika shahada yangu ya uzamili.
Tabora, ukiwa chuoni wakati ukiwa
Yeah.
Maana teknolojia hii ina gharimu kiasi gani? Yaani kama ukitaka kuitumia hii teknolojia ina gharama yoyote?
Kutumia teknolojia kuna gharama kidogo kwa sababu tunatumia SMS kumfikishia taarifa mzazi. Kwa hizi SMS tunazitoa katika mitandao ya simu. Kwa hiyo tunakuwa tunanunua bando SMS kama tunavyonunua.
We ni ya app, ya kwako ni app. Yaani
Ni web based. Ni web based. Hatujaweka app, japokuwa kwa baadaye tunaweza tukafanya hivyo.
sasa wewe unanufaika nini na hiyo utafiti?
Mimi nanufaika pale napokuwa wa shule zimenunua zile SMS, maana yake wanakuwa wanazinunua kwangu. Kwa hiyo na mimi kuna kapasenti kidogo pale nimekaweka cha kupata chochote kitu. Yeah, kuiweka kwenye app. Ina maana unaweza ukaipata kwa kutumia Google Search au Chrome. Kwa hiyo ukiingiza tu pale URL tayari unaipata system. Yeah.
Na sasa mmeniambia kwamba mzazi atapata message, lakini message inamfikiaje mzazi?
Ndio. Okay, tunaweza tukafanya
Au mzazi naye anatakiwa aingie pia kwenye?
hapana. Mzazi Yeye anapokuwa mtoto wake amepeleka shule, anasajiliwa, anaingiza na taarifa zake pamoja na namba za simu. Kwa hiyo zile namba za simu zinapokuwa zimeingizwa kwenye system ndio zinazotumika kutumiwa yeye ujumbe. Kwa ujumbe anaopokea katika mfumo wa message za kawaida kama zile za Tigo Pesa ama message tu za kawaida. Kwa hiyo haitegemei kuwa labda awe na smart au awe na simu kubwa, hapana. Simu yoyote ambayo inapokea message yeye anaweza kupata ujumbe.
Lakini mwalimu lazima awe na hiyo simu kubwa.
Mwalimu kwa sababu yeye anawasiliana na database. Kwa hiyo yeye anatakiwa awe na simu ambayo inaweza kutumia internet.
Na pengine kuna mawasiliano ya kwenda na kurudi au ni kwenda peke yake?
Kwa mfumo unatoa ya kwenda tu, isipokuwa inapopeleka mawasiliano inapeleka na yule ambaye ametuma. Kwa mfano mwalimu wa darasa itakwenda jina la mwalimu wa darasa na namba za simu za mwalimu wa darasa. Na ikiwa mwalimu wa somo itakwenda jina la mwalimu wa somo na namba za simu za yule mwalimu. Kwa hiyo mzazi akihitaji kutaka kureply, ana reply moja kwa moja kwa mwalimu husika.
Kwa kwenye kureply ita reply kwa message kwa mwalimu.
Yeah.
Hai reply kwenye mfumo alafu mfumo upeleke kwa
Hapana hilo, kwa sababu tukisema tu reply kwenye mfumo, maana yake mfumo kwa sasa hivi hatujaipa shule moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake utakwenda katika center zetu. Kwa hiyo hatopata mwalimu husika. Ila kwa baadaye itakapokuwa shule imechukua yenyewe, maana yake watakuwa na center kupokelea message, hapo wataweza kufanya reply.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.